Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho moja kati ya wadau au wapenzi wa Konde Music Worldwide ambaye ni kijana ambaye anamsupport Harmonize Konde Boy anayekwenda kwa jina la Mwijaku. Sasa Mwijaku bwana, ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuweka posti ambayo inazungumzia issue nzima ya Harmonize Konde Boy, na pia vile vile amegusia kuhusiana na hali iliyotokea katika show ya mwisho kabisa ya mtu mzima Diamond Platnumz. Ikumbukwe tu kwamba wiki ijayo ni kwamba Diamond Platnumz ameamua arudi Tanzania na aendelee na business zake. Yaani namzungumzia wiki hii ni kwamba Diamond Platnumz anarudi. Nadhani sasa tujajua kwamba atatangulia yeye afuate Harmonize au atatangulia kwanza Harmonize. So tunasikilizia watu wako very excited kujua kwamba nini hasa kitatokea, hususan katika swala zima la kuachiwa kwa album katika reveal ya album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy ambayo itaachiwa siku ya Novemba tarehe 5. Sasa kwa mujibu wa Mwijaku ni kwamba kwanza kabisa tukianzia na issue ya show ya Diamond Platnumz kule Marekani, show ya mwisho kabisa, ni kwamba show ilikuwa watu vile walikuwa hawana vibe. Kama unavyoona hapo katika video, nitakuonyesha video and then utaiona jinsi gani show ya mtu mzima Diamond Platnumz huko Marekani ilivyokuwa haina vibe, na pia vile vile ukumbi ulikuwa ni mdogo sana. Ukitulia utaona kabisa kwamba ukumbi ni mdogo ambao ameperform. Hii nadhani itakuwa ni kule ni moja kati ya show ya mwisho mwisho kabisa ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye amefanya kule Marekani. Sasa Mwijaku ameweka hapa caption baada ya kuposti hiyo video, akaweka caption chini ambapo ameandika kwamba neno moja kwa mkalimani wetu wa leo aliyoko juu, mgoje chini, msicheke, sio vizuri. So haya alikuwa ni maneno ya Mwijaku. Lakini hajaishia hapo, Mwijaku akaposti picha ya Harmonize Konde Boy. Kuna picha ambayo Harmonize aliziweka kama mbili au tatu hivi, aliziambatanisha pamoja, alafu akawa ameandika pale kwamba good morning class. Tunajua kabisa kwamba yeye mwenyewe Harmonize anajiita teacher, na pia vile vile darasa la, alafu vile vile albamu yake inaitwa High School. Kwa hiyo amesalimia tu watu kwamba good morning class. Lakini ukiachana hiyo ni kwamba hapa bwana ameandika kwamba Mwijaku baada ya kupost sasa hiyo picha ya Harmonize akaandika kwamba bwana, nawakumbusha tayari meneja wa Mwambino mmoja anaomba kuwa sehemu ya uzinduzi wa album, alafu akaendelea kusema kwamba tumsubirie teacher arudi kama ataridhia, alafu akatagi hapa at Konde Gang kama maji vile. So hao ndo maneno ambayo ameandika mtu mzima Mwijaku. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba Mwijaku hajaishia hapo, akaweka tena posti nyingine inayomuonyesha Harmonize akiwa amekaa katika gari fulani hivi nyekundu. Ni moja kati ya latest picha au latest photo ambazo amepiga. Sasa hapa ndipo Mwijaku sasa alipoacha watu hoi. Ni kwamba Mwijaku bwana amediriki kudai kwamba ameamua atume maombi. Atume maombi. Sasa hatujajua kwamba haya maombi anatuma wapi, lakini ameamua kwamba atume maombi na maombi haya bwana ndipo hapo alipoacha watu hoi, kwa sababu inaonyesha kama vile anataka kupenyeza hizi habari au kupenyeza hayo maombi yafike katika uongozi mkuu hapa Tanzania, yani katika uongozi wa Tanzania kwa namna moja au nyingine. So Mwijaku bwana kupitia caption, ukiachana hiyo picha, caption ambayo ameandika hapa, ameandika kwamba leo nilikuwa naandaa proposal slash concept note slash dodoso. Ameandika hivyo kwa herufi kubwa Mwijaku ili kuonyesha msisitizo. Alafu akamalizia kwamba ya maombi, kuomba muswada wa maombi ili tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021 iwe siku ya mapumziko maalum kwa ajili ya mapokezi ya Teacher Album, yani album ya Harmonize at Konde Gang. So haya ndo yamekuwa maneno ya mtu mzima Mwijaku. Amedai kwamba anaandika maombi, anaandika barua ya maombi ili siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 iwe ni siku ya kusubiri ujio wa album, yani iwe siku ya mapumziko ili watu waweze kusubiria album hiyo ya Harmonize Konde Boy. So hiki ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kwamba kinaweza kikatokea au kikazungumzwa, lakini Mwijaku amesema hivyo na ni kitu ambacho kimewacha watu hoi. Ni kitu ambacho obviously tunaona kama vile ananogesha, lakini Sidhani kama hiki kitu kweli anaweza akakichukulia action au akakifanyia kazi na kweli mambo yakawa. Sasa Mwijaku baada ya kuandika hivyo bwana, ni kwamba watu kama kawaida, watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna watu ambao wamekuja wamempinga, kuna watu wamekuja wamemsupport, kuna watu wamekuja wamemsifia, kuna watu wamekuja kumponda. Kwa mfano hapa anaitwa Papa Boy TZ amesema bwana Konde Boy ni moto, mikono juu. Kuna mtu mwingine hapa akaja akasema kwamba hiyo album itakuja kuwa benga. Huyu anaitwa Meshakio underscore TZ. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kanuni. Huyu anaitwa Kanuni MC amesema kwamba kama ulivyosema DC kama DC haipingwi. Kuna mtu mwingine hapa naye pia akaja akasema kwamba jamani, si atoke tu, maana si atoke tu mtu. Kuna mwingine amesema kwamba huyu anaitwa Awilo underscore Gido underscore amesema kwa Mwakilasa amesema kwamba bwana wewe Mwijaku una elimu gani? Wewe fala, wewe maskini wewe, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa naye pia akaja akaweka ya kwake akasema kwamba huyu anaitwa official Mr Romantic underscore amesema kwamba sisi tunaombi bro Harmonize, tumemisi sana. Tumemisi sana. Kwa nini wa Marekani mbona wanatamaa watuletee ticha, bongo imepoa sana. Watu wanalalamika kwamba inakuwaje bwana Harmonize anang'ang'ania kubaki Marekani wakati huku watu wanamsubiri. Huyu hapa mwingine anaitwa Idi 1758 amesema kwamba bwana hapa tupo pamoja. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu mwingine hapa anaitwa Simple MX amesema kwamba huyo ni msemaji wa mabingwa. Kuna mtu hapa anaitwa Ali George 8 amesema kwamba bwana DC kama DC. Kuna mtu anaitwa Rivinus F amesema kwamba bwana thanks my brother Mwijaku. Kuna mtu mwingine amesema bwana umetisha mzee, anaitwa Stefano Masese. Ni kwamba hizo ni comment zote, yani comment zimekuwa ni nyingi, watu ambao wanasubiria album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Huyu hapa anaitwa Juma Saiza amesema kwamba bwana sasa wewe mwalimu, sasa wewe mwenye elimu unaongoza nini Tanzania? Tanzania hii au elimu ya uchawa, Simba mikono juu. Kweli akili ni nywele aisee. Huyu anaitwa Dari Swaida ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine bwana anasema kwamba sasa umeongea nini? Huyu anaitwa Dautan TZ. Kuna mtu mwingine amesema bwana da, bwana umewakera kidogo, anaitwa Zawadi Quick. Kuna mtu mwingine amesema bwana elimu ya Mwijaku ni fake, sijui atairudishaje, na huyo kibonge anatafuta pesa bongo zinaenda kuishia Marekani. Huyu anakwenda kwa jina la This is Pesa ameandika hivyo. Kuna jamaa mwingine anasema bwana hauna jipya sasa hivi, Manara anakupelekesha balaa. Huyu anaitwa Rama Rich 75. Hapo Mwijaku amekuja kureplay hii comment akasema kwamba usinitajie walevi wasio na elimu kwenye ukurasa wangu. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So hayo ndo mambo ambayo Mwijaku ameyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na album ya Harmonize na pia vile vile show ya mwisho ya Diamond Platnumz kule Marekani. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.